Kumshukuru kwa wenzetu wanafunzi hawa wa TUCASA tawi la Excellent ambao Bwana akipenda watakamilisha safari yao ya masomo mwaka huu. Haleluya. Kwa hivyo leo tunaabudu Mungu wetu, lakini pia tunamrudishia sifa na shukrani kwa matendo makuu na nini na ya ajabu. Nimefurahi kwa sababu kwa sehemu karibu matawi mengi yameandaa hizi program. Kwa mfano leo wako kambi pia nao wana program kama hii. Hili ni jambo zuri kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Nisiwe na maneno mengi hapo, lakini tutaongea mengine baadaye mchana. Wakati huu tuende kwenye ibada na Bwana atatubariki. Tuimbe wimbo namba 5. Wimbo huo naupenda sana, hata kama huwa ninaurudia kwenye mahubiri yangu, huo wimbo naupenda na nadhani na nyinyi mnaupenda. Bwana asifiwe. Ninadhani na nyinyi mnaupenda. Mwalimu, utuongoze tuimbe, tuhamishe fikra zetu sasa kwa muda hapa duniani, tuzipeleke kwa Mungu wetu.
Na tumwabudu. Sauti. Na tumwabudu huyo mfalme,
Sifa za nguvu
zake zivume,
ni ngao, ni ngome, yeye milele. Hizo sifa zake kale na kale.
Tazameni
Ulimwengu ulivyoumbwa
ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru.
Umwema sana.
Kila kiumbe, kila kitu kina
Mahali pake.
Wanadamu tu wanyonge sana, wa kutumaini ni
wewe Bwana.
Kamwe haupungui wako wema,
Mkombozi wetu, rafiki mwema. Tuombe. Baba, nakushukuru sana katika mchana wa leo ambao umependa tuweze tena kuabudu leo na pia kusikiliza neno lako, lakini pia kushukuru kwa ajili ya yote. Naomba sasa utubariki, nami unitumie tu kama chombo, Na mapenzi yako yaweze kutimizwa katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo letu la leo nimelipa kichwa kinachosema fikiri yaliyo makuu, ama fikiria yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, kuwa na mipango na malengo yaliyo ya juu. Haleluya. Na limejengwa kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 14, ama aya ya 12 mpaka ya 14. Tuweze kuisoma kwa pamoja. Nitasoma, wewe unanifuatilia. Inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Unaweza pigia mstari hiyo, kuwa mkamilifu. La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhamini nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwisho, mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Waefeso pia sura ya 3. Waefeso 3 na aya 20 na 21. Waefeso 3 aya 20 na 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza nisikiliza. Kimsingi kitabu cha Wafilipi, kama ambavyo nilizungumza wiki iliyopita, mwandishi wake ni Paulo. Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli kabla ya kukutana na uwezo wa Mungu. Paulo aliyekuwa Myahudi, Mwebrania wa Waebrania, Farisayo wa Farisayo. Paulo ambaye aliitwa mtesaji wa kanisa. Leo tunaweza kumuita, version nyingine za Kiingereza unaweza ukakuta neno terrorist. Unaweza kumuita alikuwa ni terrorist, gaidi, mtesaji wa kanisa kabla hajaongoka kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hiyo sura ya 3 ya Wafilipi, sura ya 3, anaanza na hiyo introduction, who was Paul? Paulo alikuwa ni nani? Anawashuhudia Wafilipi. Lakini hii ni barua ameandika akiwa gerezani Rumi. Na hao Wafilipi ni niseme ni jamii ya Wayunani na Wayahudi wa Kristo kule Uyunani, ni Europe. Paulo alihubiri Europe. Na aliandika hizi barua wakati mmoja tu, kitabu cha Waefeso, Wafilipi, Wakolosai na Filemon aliviandika akiwa gerezani. Kwa hiyo lengo hasa alikuwa anaandika kuwatia moyo hawa Wakristo, kuwatia moyo na kuwashukuru na kutambua huduma Timotheo, na mwingine jina lake ni gumu kidogo, anaitwa Epafroditus. Hao wote walikuwa ni wahudumu pamoja na Kristo. Huyu mwingine alitumika sana na kanisa la Wafilipi kumhudumia Paulo akiwa gerezani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo alikuwa ana appreciate ile huduma ya kanisa la Wafilipi, sio ku appreciate tu, lakini kuwatia moyo katika kazi ya Mungu. Maana pia Wafilipi walionekana wakigombana wao kwa wao. Ndiyo sababu ya kuandika ile sura ya pili kwamba farijianeni, yani muwe mnafarijiana kwa upendo, kwa amani, kwa kuhurumiana. Hayo maneno muwe kama Kristo. Wafilipi sura ya pili. Kwa hiyo ni maneno mazuri ambayo nimeyachagua hayo sura ya 3 aya ya 12. Sura ya 3 aya ya 12 mpaka aya ya 14, unaweza enda mpaka aya ya 15. Na ningekuwa na ubiri labda kwa Kiingereza pia ningeweka tu zaidi. Unajua sura ya 3 kwanza ni solution ya changamoto ambazo Wafilipi walikuwa wanazipitia. Kwa mfano, walikuwa wanajihesabia haki kwa matendo ya sheria, kwamba wanaokolewa kwa njia ya sheria, matendo, haki kwa matendo, sio kwamba haki ya Kristo ndio inayowaokoa. Kwa hiyo sura ya 3 anajaribu kueleza mimi nilikuwa nani. Kama Myahudi, mimi nilikuwa Myahudi mwenyewe. Kama Mwebrania, mimi nilikuwa Mwebrania mwenyewe. Kama kutahiriwa, nilitahiriwa ile siku ya ngapi? Ya 8, kama kawaida ya Waebrania ama Wayahudi. Kama kulitesa kanisa, nililitesa kanisa ipasavyo, niliwaua Wakristo na hawakuniweza. Kama ndoa, nilikuwa kwenye ndoa kwa sababu nilikuwa naingia kwenye baraza la Sanhedrin. Kwa hiyo nilikuwa na ndoa nzuri, lakini nimeachana nayo. Lakini mbaya zaidi anasema kwamba hayo yote nimehesabu kama nini? Anatamka mavi. Can you imagine? Mstari wa 8, kipengele kile cha mwisho kabisa. Labda nisome ya 8. Naam, zaidi ya haya nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile aya 14, kuna mhubiri mmoja aliweka title anasema press on. Hiyo anasema move on. Aim high. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wenzetu hawa. Nitatumia hayo mafungu matatu, tatu manne, kwamba fikiri yaliyo juu, usirizike na kile ulicho nacho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika hii dunia kuna watu wanaridhika na walicho nacho sasa, na wengine hata wamejipa majina wengine wamejipa majina yale ya si mimi ni hasara, mimi si ni bahati, mimi si ni nani. Wale watu wa jamii yangu kuna majina ya ovyo ovyo sana, watu wa pwani wengine, ambayo mtoto akiwa nayo anajikatia tamaa kwamba mimi hivi ndivyo nilivyo. Lakini kuna wengine ambao akifikia mafanikio fulani hivi anaridhika, haoni haja ya kuendelea zaidi, haoni haja ya kuendelea zaidi. Huyu mwingine ashafundishwa kwamba wewe kwanza hauna haja ya kwenda zaidi, na Majina ambayo ni hasara kubwa. Yana, unajua majina, kuna majina yanaambatana na tabia, Yanakuaffect tabia yako. Lakini kuna majina ambayo ukipewa kwa mfano kama zawadi, naona wewe unaweza ukawa unazoea kupewa zawadi tu vitu vya bure bure. Zawadi chiche. Sasa Mungu anataka tutoke kwanza katika huo mtazamo. Bwana asifiwe sana. Mwingine kama mwanafunzi kutana, mwingine anasema mimi nimemaliza form 4 na sina haja ya kuendelea na shule. Nilikuwa mahali fulani Morogoro, nienda kwenye makambi. Mimi napenda kufundisha vijana. Hilo ndio maisha yangu yote. Akaniambia, Pastor, nimemaliza form 4 na nimeridhika, sina haja ya kuendelea zaidi. Mimi sihitaji tena. Kaambia, mbona unafikiria tena? Amekata na tamaa kabisa. Kaambia, unatakiwa usonge mbele. Bwana asifiwe. Hata kama ulifeli, haimaanishi umefeli katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi la pili, unaweza ukawa umepata degree ama form 4 umemaliza form 6 ama form 4 ukasema degree certificate ama diploma, ukasema sasa mimi ndio msomi ninatambulika duniani hapa. Mimi nataka nikwambie wewe sio msomi, umetambulishwa tu kwenye ulimwengu wa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisikia wahitimu? Bado. Yaani ni kama vile umetambulishwa, usirizike. Of course hoja kubwa hapa ya Paulo ni Injili, ila hata hivyo si tu nataka nitumie kwanza katika mfumo wa maisha yetu ya kibinadamu. Paulo alikuwa ni msomi kweli kweli. Kama ni sheria za Kiyahudi alizijua, sheria za Kirumi alizijua. Na kila alipopelekwa kuna mahali akawaambia, hivi ni nani ambaye nyinyi kwa tafsiri zenu tu kwamba nani ambaye katika sheria za Kirumi mmeona wapi mtu anashtakiwa bila kuanza kuhukumiwa? Wapi? Nani anapelekwa gerezani bila kuhukumiwa na kuhojiwa na kujua kosa lake? Hakuridhika. Lakini I am high hata kumfahamu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alifikiria zaidi, akasema hizi elimu za duniani hazinitoshi, lazima pia nimjue Mungu mtakatifu wa Israeli, huyu Mungu wa mbinguni. Pointi yangu hapa namba 1, usizani ya kwamba katika maisha hapo ulipo umekwisha fika. Paulo anasema mimi si kwamba nimekwisha fika. Yaani usirizike na hapo ulipo. Usirizike na hapo ulipo. Mnanisikia wapendwa? Usirizike. Ukiwa na milioni 1 pale benki, usiseme sasa mimi nimekuwa tajiri ama mimi nina hela. Sasa wewe kama yule alikuwa mbunge wa Bariadi alikuwa anasema ana mabilioni, alafu anasema ni visenti. Huyo amefanikiwa, ni mwanasheria, alikuwa mwanasheria mkuu, alikuwa na kila kitu, atolea mfano. Lakini anaita mabilioni kuwa ni nini? Senti. Sasa wewe habari gani ambaye una shilingi 5,000 tu ama una milioni 1 tu benki, tayari hata na majirani na kila mtu anafahamu una milioni 1. Na mwenzako ana mabilioni na matilioni, hata mtu yoyote hafahamu. Si kwamba nimekwisha Au si kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, kwa maana ya kwamba si kwamba nimeshapata kila kitu, lazima nisonge mbele. Bwana asifiwe sana. Aya ya 12 anasema si kwamba nimekwisha kufika au si kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, bado bado hujafika popote. Bwana asifiwe sana. Uzuri leo nazungumza na wanafunzi hapa wote, sehemu kubwa. Hapo ulipo usirizike na hapo uliko, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, fikiria yaliyo ya juu, weka mipango ya juu, waza mambo yaliyo ya juu, ya kimaendeleo, ya mafanikio. Usirizike na ulicho nacho sasa, fikiria yaliyo ya juu. Kuwa na mipango inayoeleweka na malengo yanayoeleweka. Na kumbuka, hata kama kuna jambo limefeli katika hayo yote, haimaanishi umeshindwa. Songa mbele, anza upya. Bwana asifiwe. Anza upya, songa mbele. Wewe kama umeanzisha biashara ya nini? Kama unauza kuku, uliweka tu wa 300,000, ongeza, weka wa 1,000,000. Weka malengo makubwa. Mungu anataka tuwe na malengo makubwa, sio madogo madogo. Anataka tuwaze yaliyo makuu, malengo makuu, mambo makuu. Kama amesema kwenye Yeremia 33 na mstari wa 3. Ile anasemaje Yeremia 33? Niite nami nitafanya nini? Alafu anasemaje? Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sio madogo. Makubwa. Mimi ni mmoja wapo ambao siombagi vitu vidogo vidogo. Mimi naomba vitu ambavyo ni impossible. Kwa mfano mimi ukiniambia jambo fulani uliwezi, mimi ndio nakwambia naliweza. Bado sijaruhusu ubongo wangu kuwa na kitu kinachosema hakiwezekani. Kwa sababu Mungu anasema the sky has no limit. Si ni kweli? The sky has no limit. So kwa nini mimi nijilimit? Why should I limit myself? Na wakati Mungu anasema ya kwamba yeye halimitiwi na chochote. Na anasema omba lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Maneno yangu ya kwamba Mungu anataka tusirizike na tulipofika hapo. Usirizike na kabiashara kadogo ulicho nacho. Usirizike na elimu hiyo ulio nayo sasa. Usirizike na maisha ulio nayo sasa. Bwana asifiwe. Usirizike. Usirizike. Aim high. Press on. Bwana asifiwe. Lakini anasema Paulo, ila nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Kwa nini anasema nakaza mwendo? Katika maisha haya niliwaambia, huwa anasema hivi, kuna changamoto. Labda bwana sijaingia kule. Nawaambia marafiki zangu mlioko hapa, wanafunzi na wengine wote, usirizike na hicho kidogo ulicho nacho. Songa mbele. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmemaliza simu na certificate, simu na Ni kama vile zilikuwa zinawasha moto ndani yake na kumfanya asonge kiimani zaidi. Leo katika maisha haya utapitia changamoto nyingi katika kukaza mwendo wako. Kadri unavyoenda hii safari ya maisha, wiki iliyopita nilizungumza safari ya maisha. Katika haya maisha utapitia changamoto, sio rahisi. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi. Utapitia changamoto, changamoto utazipitia. Hata nyinyi mnamaliza sasa hivi mnaenda kuanza maisha, changamoto mtazipitia kila yaani mtapitia. Sasa hivi ndio mnaenda kuanza maisha, na elimu ndio kwanza, sema tumetambulishwa kwenye ulimwengu wa elimu. Utapitia changamoto, lakini Paulo anatushauri, anasema tumtazame Kristo. Bwana asifiwe sana. Mtazame Kristo. Kuna maneno fulani ambayo mimi huwa nayapenda. Unajua, katika changamoto niliandika wiki hii, kuna mtu mmoja alinijaribu kunichallenge. Mimi kila wiki lazima niandike quotation yangu mimi mwenyewe. Napenda, nilikuwa najifunza, lakini sasa hivi na mimi naandika za kwangu mwenyewe. Niliandika, katika hii dunia kuwa na furaha ama kuwa na huzuni, katika yote ambayo yanaendelea katika maisha yako inategemea na wewe mwenyewe. Sawa sawa, wewe mwenyewe, kwamba wewe mwenyewe tu kile unachoamua ndani ya ubongo wako ndicho kinakuwa. Na in fact na Biblia ndivyo inasema hivyo, by beholding we become what? We become change. Yaani vile wewe unavyojifikiri ndivyo utakavyokuwa. Kama umefikiria kuwa mnyonge, utakuwa mnyonge. Kama umefikiria mtu kuwa mafanikio, utakuwa mwenye mafanikio. Kama umefikiria kuwa hai, kuwa mtumishi mzuri wa Mungu, utakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kama umeamua kabisa kuwa chanya na kukabiliana na changamoto zote katika maisha, za kielimu, za kiuchumi, za shule, za maisha, za kifamilia, za mahusiano, utakuwa hivyo, utaweza na utashinda. Utashinda kabisa kabisa. Usiridhike na ulipo. Usiridhike. Sielewi kwa nini Paulo anasisitiza haya. Usiridhike na ulipo. Usiridhike. Usiridhike. Na usijadhani kwamba umekwisha kufika. Hebu soma aya 13. Anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Bwana asifiwe sana. Usiridhike. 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 Usitosheke na hicho ulicho nacho. Usitosheke. Weka mipango yako kwa Bwana. Weka malengo yako kwa Bwana. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, najua mawazo ninayowazia ninyi si mabaya, ila ya kuleta matumaini. Matumaini katika maisha yenu. Matumaini. Usiridhike. Usitosheke. Usiridhike. Usitosheke. Pambana. Rafiki yangu mmoja aliniambia, wewe umekuwa chaplain, sasa pambana na hali yako. Na sisi tunapambana mtaani na hali zetu. Jamani wanafunzi, pambaneni na hali zenu. Bwana asifiwe. Pambana. Alafu ndio maana nikwambia mwanzo, ukiwa na majina yale ya zawadi, si mimi bahati nasibu, si nani, unajua utaridhika na hilo jina, usisonge mbele. Hayo majina yatakuaffect, ama maneno maneno ya watu.
Usikumbuke changamoto. Sometimes the devil will remind you, anaweza kukumbusha. Hata mimi huwa ananikumbusha. Sasa mimi namuuliza, and then so what? Profesa wangu mmoja alinipatia ushuhuda, alifundisha church administration, akasema shetani mara nyingi ananikumbusha kurudi kunywa pombe, lakini yeye anamuuliza, ehe, unanikumbusha ili iweje? And then anamwambia mimi si mali yako. Bwana asifiwe. Mimi ni mali ya Kristo. Mimi ni wa Yesu. Mimi Bwana amenibariki. Mimi ni mali ya Yesu. Mimi ni mali ya Yesu. Isaya 43. Nani ni 43 pale? Tufungue tu Isaya 43 mstari wa 18. Yes. Nimeandika hili somo la usikumbuke wala kutafakari, sura nzima, sura kama mbili nimeandika. Na kitabu changu nimekaandika. Mungu akijalia pengine katatoka hivi karibuni. Mstari wa 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Na hii ni kazi ya shetani, by the way. Kumbuka yaliyo mazuri tu, kwa sababu wewe umeumbwa kupokea vitu vizuri tu. Wachana na mambo ambayo ni mabaya yale ya zamani, wachana nayo. Achana na mambo yote ambayo ni hasi, wachana nayo. Usiyakumbuke, wachana nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari wa 10 anaendelea kusema hivi, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya sasa litachipuka na hamtalijua. Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huyu ni Yesu anasema haya maneno. Usiridhike uliko wapo, fikiria mambo ya juu, kuwa na mipango ya juu. Lakini anasema sahau, yasahau mambo mabaya yote, na wala usiyakumbuke na wala usiyatafakari, na wala yasichukue nafasi katika maisha yako, yasichukue nafasi katika mwili wako, yasichukue nafasi katika akili zako. Achana nayo, wachana nayo, songa mbele. Bwana asifiwe. Kaza mwendo, kaza mwendo uifikie ile dhahabu. Yaani maana nyingine ufikie kilele cha mafanikio. Aya 14 ya Wafilipi sura ya 4. Sura ya 3 aya 14. Anasema nakaza mwendo. Anaendelea kuzungumza juu na kaza mwendo, na kaza mwendo, nasonga mbele. Haleluya. Na kaza mwendo niifikirie medi ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Rafiki yangu, kuna funzo hapa nataka kwenda kumaliza hivi. Hakikisha unafikia kilele cha kile, yani yale maisha yale ya juu, malengo ya juu. Na unajua ukitaka hizi maneno ziende vizuri hizi, mimi nimejifunza hivi katika maisha yangu. Huwa sikai na watu negativity, wale wanaongea mambo hasi. Sikai nao na wala sisikilizi mambo yao na wala sisomi magazeti yao na makaratasi yao na message zao, sisomi. Mimi nasoma message ambazo zinaniamsha tu kufikia mambo yaliyo juu. Na ninakaa na watu ambao wananizungumzia mambo ambayo ni ya maendeleo na ya juu. Nikikuhisi tu wewe, yani nikishakuhisi mwenyewe tu kwamba wewe ni mtu ambaye ni negativity, utabaki tu kuwa rafiki yangu, lakini kushare na wewe habari njema no, sitaki.
Ninyi marafiki zangu mko hapa, maneno haya ya Paulo nendeni mkatafakari usiku na mchana. Mungu hataki tu ufike na hiyo certificate ama diploma, anataka uende degree, uende masters, uende PhD, hata kama unazo 10, hata kama unazo 20, nenda nazo. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mfanyabiashara uko hapa, usirizike na ulicho nacho. Kama familia yako, usirizike na malezi hayo ambayo unayatoa, endelea zaidi ili familia yako iwe bora zaidi. Kama una kabiashara kadogo, usirizike na kabiashara kadogo. Songa mbele, uwe na biashara kubwa yenye mafanikio. Kama wewe ni mhubiri wa Injili, usikaekae na wahubiri ambao ni negativity, kaa na wahubiri ambao wako positive. Bwana asifiwe sana. Fanya hivyo na utafanikiwa. Kama wewe ni nani, daktari, yani kuwa na mambo, malengo yaliyo ya juu ya juu. Kuwa na malengo yaliyo ya juu. Kuwa na watu ambao wanafikiria positive, wanakupa maneno ya matumaini, maneno ya matumaini, wanaimba mambo mazuri, kwa sababu Mungu kwanza, unajua Mungu anasikitishwa sana na ambapo eti yani wewe maombi yako tu kila siku asubuhi, sijui chakula, sijui ni nini, yani hayo maombi hapana, sio ya Mungu. Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20 hadi 21. Nimesoma haya mafungu makuu mawili, ni muhimu sana. Waefeso ngapi? 3 aya 20. Aliyeandika ni Paulo huyu huyu. Anasema aya 20, Waefeso 3 aya 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Hebu isome vizuri hiyo tena. Naisoma na wewe ifuate. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Kuliko yote tuyaombayo. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu gani? Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Si tu kwa kizazi kile kilichopita, hata sasa. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Warumi 8 aya 20. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Leo unajua leo mimi sihubiri, nafundisha. Warumi 8:26, nataka nielewe vizuri. Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Bwana asifiwe sana. In our weakness, ile udhaifu wetu, brokenness, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Katika maombi, katika kusoma neno la Mungu, katika kusoma, katika kufanya yote, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, narudia maneno haya. Fikiri yaliyo juu. Panga mipango na malengo yaliyo ya juu. Na hata kama unaona hilo limeshindwa mahali fulani, haimaanishi hautoyafikia. Rudia tena. Bwana asifiwe. Usiruhusu mtu yoyote kukatisha tamaa katika maisha. Usiridhike hapo ulipo. Mimi mwenyewe sijaridhika hapa nilipo. Yaani bado natamani vitu vingi sana. Kwa sababu najua Mungu wangu wa mbinguni anaweza kunipa mambo makubwa. Mungu wa mbinguni ana treasures ambazo bado hazijafunguka kwa ajili yangu. Usikatishwe tamaa na changamoto. Kaza mwendo, Sana katika kazi ya Kristo. Lakini alimwangalia Yesu na akatimiza lile lengo ambalo Kristo alimuitia. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, alipokuja hapa duniani alipitia changamoto nyingi sana. Zile changamoto zote alizozipitia hazikumkatisha tamaa kutokuyafikia malengo ya kunikomboa mimi na wewe. Never. Na hakuruhusu zitawale ndani ya fikra zake, katika mwili wake, katika akili yake, katika maisha yake ya kiroho na kijamii. Hakuruhusu. Alisonga mbele. Bwana asifiwe sana. Shida yetu ni kuruhusu tu watu negativity na kusoma vitu negativity, kuangalia historia zetu za zamani tulipokuwa. Mimi nina historia mbaya sana, lakini huyu Yesu ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ni mzuri. Niwape kisa kimoja. Hichi sio changu leo, cha mtu mwingine. Nikiwa rafiki yangu mmoja alikuwa ni mwanaasa. Pia kidogo nimelisahau, lakini nakumbuka kisa kizuri. Mimi nilikuwa mwanaasa hapa Dar es Salaam miaka 2004 2005, si mlikuwa wapi? Tulikuwa na mkutano mmoja kule Kibaha. Kaja rafiki yangu mmoja. Kwa nikimwangalia naona ana shida. Na mimi nina shida, lakini na yeye ana shida. Ila yeye shida zake ni za zaidi ya kwangu mimi. Kule nyumbani changamoto, na ni mwanafunzi, amemaliza form 6, anataka kwenda chuo, school fees hana. So nikahisi kama anakata tamaa. Nikahisi pia, lakini ikabidi nikae naye niongee naye. Akaniambia, Emmanuel, kaka, mimi nahisi malengo yangu nitashindwa kuyafikia. Nampenda Yesu lakini naona malengo kule nyumbani kaka yangu shida, amemaliza kazi hana, mama yetu shida, na kila kitu ni shida. Lakini mimi naona sitofanikiwa. Kaambia usiruhusu hiyo hali kutawale. Unajua, tukaomba. Tulipoomba baadaye nikamwambia tukimaliza hii mikutano tuwasiliane. Nikamwambia mimi nina connection. Shule utaenda, chuo utaenda. Bwana asifiwe sana. University you will go. Hela una hauna utakwenda chuo. Na kweli alifaulu vizuri lakini hana hela, hela kupata hizi simu. Sio wote mnaopataka hizi mnaita nini? Kaambia chuo utaenda na kusoma utasoma na utamaliza. Nikamconnect kwa marafiki zangu. Baadaye Bwana akamfungulia njia. Leo amemaliza, ni mwalimu. Na mimi nikiwa huko Kenya nasoma soma zangu, narudi likizo, siku moja nikakutana, ananiambia pastor, kwanza hata kabla hapo nilifika mpaka kwao kujua uhalisia kwanza. Leo amemaliza chuo na degree. Bwana asifiwe sana. Ni mwalimu na Bwana amembariki. Amembariki sana. Na hajalizika na hii elimu ya degree ya kwanza, anaendelea kusoma zaidi. Fikiria yaliyo ya juu, fikiria makuu, weka mipango na malengo yanayoeleweka kwa Bwana, na ukiyaweka ukayaombea, nataka nikwambie hakuna jambo Mungu unamuomba kwa uaminifu akashindwa kukutendea. Hakuna. Niruhusu, Bwana ananiambia niseme kisa kingine cha mwisho. Rafiki yangu mmoja ni mchungaji mwenzangu. Nilienda kuhubiri. Nikamwambia mimi nilisomea kule Kenya, pale Baraka. Sasa si kawaida wanafunzi wa theology kila Jumamosi lazima muende kuhubiri kwenye makanisa. Kila Jumamosi you have to go out. Nadhani chuo hiki pia kiwe missionary. Bwana asifiwe.
Saturday people have to go out. Kuna kitengo kinaitwa outreach ministry na ministerial. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda tunahubiri. Ile 2009 na 10 nikaenda kuhubiri kanisa moja. Nikakutana na rafiki yangu mmoja. Nilipomaliza kuhubiri akaniambia, unaona nyumba hizi zilichomwa, makanisa yalichomwa baada ile vita na nini. Tumuombe Mungu atuepushe. Akaniambia, Pastor, lakini nina malengo ya kwenda kusoma uchungaji, ila sina hela. Sina chochote. Siku nyingine tu nimetoka toka zangu nikaenda maeneo moja mji wa Kapsabet, naenda nakutana naye anauza vyombo, sio anauza nini. Akaniambia, Pastor, unajua mimi na malengo ya kwenda kusoma uchungaji lakini sina chochote. Akawa na maneno wakati fulani ya kukata tamaa. Nikamwambia, sikiliza, uchungaji utaenda utasoma na utamaliza. Bwana asifiwe sana. Usisubiri kupata pesa. Mimi mtu anayeniambia anataka kwenda kusoma, namwambiaga ya kwamba kama hana hela, nenda, hata kama una hela, Bwana atazileta hela huko. Huyu naye akaenda akasoma pale, akaingia 2016 nilikuwa ndo nimeanza masters yangu ya part time, nikakutana naye pale Baraton, nilienda kutembea, nikamkuta ameanza uchungaji. Hela anatoa wapi? Anasema unajua nauzauza tu na hapa cafeteria kuna kitu kinaitwa student working program pale. Anapika chakula, anaenda huku, anakata nyasi, anafanya na familia yake yote, akaamua wote waende pale Baraton waishi hapo, lakini anasoma huku anafanya kazi ndogo ndogo, working program. Kwa kanisa kuna hizo program, working program. Lakini nikamwambia sasa wewe utaenda kuuza vitabu Norway kule nilipoenda mimi. Na baada ya muda mfupi akapata nafasi akaenda kuuza vitabu. Alipoenda kule akauza vitabu, akaendelea na masomo yake vizuri. Mwaka huu amegraduate. Bwana ukiwekea malengo anayatimiza. Hebu Bwana na awabariki sana. Tutaimba huu wimbo tena namba 125. Kumbuka, usiridhike. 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 Fikiria mambo yaliyo juu makuu, mipango ya juu. Bwana, ule wimbo no, namba 151 tuliimba wimbo wetu mkuu, ndio niliuchagua. Namba 100 na ngapi? Uniongoza Mwokozi. Ikiwa wewe uko hapa na unasema Bwana niongoze Mwokozi, na mimi mchungaji, kuna jambo naomba uniombee, hilo jambo liweze kufanikiwa. Njoo, njoo tuombe, njoo tuombe. Utasimama mkono wangu wa kushoto. Lakini kuna mtu hapa, hata kama ni mmoja, anasema mimi siku moja nitahitaji kwenda kubatizwa. Njoo mkono wangu wa kulia. Njoo kwa moyo wa hiari na Bwana atakubarikia. Tuimbe huo wimbo.
Uniongoza Mwokozi, tuimbe. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza kapo kuongoza hunishika kwa mkono
Njoo tu. Nasema pastor, niombee nifike Njoo. Njoo. Kumbuka kila maamuzi ambayo unayafanya si kwa ajili ya baba yako, mama yako ama mtu mwingine yeyote, ni kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Kuongoza hunishika mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Naomba turudie beti la kwanza na la pili.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Miradi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ahadi zako ni za kweli. Ni wewe umesema tukuombe, nao utatuitikia. Tutaonyesha makubwa na magumu tusiyojua. Ni wewe umesema ya kwamba unajua mawazo unaotuwazia, tena zaidi ya yale ambayo tunayaomba ama kuyawaza. Bwana, haya yote ni maneno yako. Tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Bwana, sifa na utukufu vikurejee wewe. Bwana, tunaomba utusamehe na ututakase kwa Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu ajae ndani ya mioyo yetu, ili Bwana jina lako litukuzwe siku zote za maisha yetu, lakini pia Bwana uyaongoze maisha yetu. Ninawaombea marafiki zangu hawa. Mimi sijui ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo, lakini Bwana, hawa si ni watoto wako, na wewe si umewaumba mwenyewe na unafahamu wanavyokupenda. Bwana, naomba ukachukue mizigo yao Utukufu wa jina lako. Zaidi Bwana, ninaomba wale ambao wanamaliza uwe pamoja nao, uwabariki, uwasaidie wakasonge mbele katika maisha yao, wakafanikiwe na jina lako likatukuzwe. Hata kama kuna mmoja anapitia changamoto ngumu ya kifamilia yoyote ile, hata ya kidini, Bwana naomba ukampatie ushindi katika jina la Yesu. Na ikiwa yoyote amefungwa na nguvu zozote za muovu, Bwana zikemee katika jina la Yesu. Kuna rafiki yetu ataenda kubatizwa, wako wengi wataenda kubatizwa siku moja. Ninawaombea kuwabariki. Zaidi ya yote, tubariki katika sabato hii ya leo, tukuabudu katika roho na kweli, utuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Yule ambaye amepitiwa kwa ubatizo, wazee mnaweza kuongea naye, mnaweza kumuona, muongee naye, na Bwana awabariki sana. Bwana awabariki katika siku ya leo. Tuendelee kumwabudu, tuendelee kumtukuza. Ni sabato nzuri, tufurahi na wenzetu katika jina la Yesu, amina.